Parenting plays a key role in a child's growth. And today's episode, I'm hosting Maggie. Maggie was raised by a stepfather, and it is through that relationship that got her bitter and ended up as a sex worker. So if you want to get full details, stay packed. Mambo Maggie, kwaje?
Poa sana. Niko poa.
Ningependa ujitambulishe, tujue we ni nani, umezaliwa wapi, umelelewa wapi, alafu tupatie historia yako iko wapi, iko aje?
Kwa majina naitwa Margaret Wanjiku, nimelelewa mtaa inajiita South B, Marigoine Ghetto, and I'm the first born kutoka kwa siblings sita, tuko sita kwetu, three girls, three boys. Life yangu inaanza at the age of 9 ndio nilianza kujijua. So my mom alioleka nikiwa around 7 years. Yeah, ndio alianza, ndio hapo ndo life yangu ilianzia. Huyo baba alikuwa hanishughuliki na mimi, ananiongelesha vibaya, ningemuitisha kitu, ananiambia niitishe mamangu.
Alianza immediately ama mwanzo alikupenda kwanza?
Ah, mi hakuja anaonyesha love kutoka nikiwa mdogo. No. Cause alipata nikiwa age ya 7 years. Yes. So tukaendelea hivyo. Tukakuwa tunasumbuananga tu, nikimuitisha kitu ananiambia itisha mamako, nikimuitisha kitu itisha mamako. Alikuwa anakujanga akiwa mlevi. Saa zingine anakuja ananichapa. Saa zingine anakuja ananikimbiza, ashughuliki, mamangu amuulizi. Mamangu hakuwa anamuuliza kitu na hakuwa anashughulika. So mimi nikang'ang'ana tu kuishi tu kwa hiyo nyumba.
Na ni vipi ulijua huyo si babako?
Si kutoka nikiwa mdogo nilikuwa najua. Yeah. Cause aliingia kwa life yangu nikiwa 7 years. So na kuanzia hiyo karika yote sijakuwa nikimuona, all of a suddenly amekuja. Yes. Juu alitupata mimi na brother yangu. Mimi nikiwa age 7 years, brother yangu alikuwa na 5 years. Ndio alikujanga kwa maisha yetu. Kaendelea kuishi, tukaendelea kaa na yeye through mama na hustle. Tunang'ang'ana, nikitumwa kitu home kutoka shule nakuja namwambia, ananiambia sikupei, itisha mamako. Tukaendelea tu hivyo, nikaanza kuwa na bitterness. Juu mamangu amwambii kitu yoyote na amuulizi. Mimi ndo nafokewa na maneno, kitu kihappen kama bro kufanya makosa ni mimi nakemewa. Kuna time hadi tungefanya vituko mimi na brother yangu tunaiba mpaka pesa. Tunachapwa wote. So tukaendelea hivyo. At the age of 9 ndo nilianza kuengage in sex juu nilishaona kwetu hakuna mtu ananipenda. Mamangu hana mapenzi kwangu, ashughuliki, ajali. So mi hapo ndo nilianza kulala na wanaume.
Unaposema kwamba mamako hana mapenzi, ni alikuwa anakulinda kivipi ama anakulea kivipi?
Yaani ni ile hakuwa anajali. Hakuwa anajali kabisa. Hakuwa hata anashughulika. Hakuwa anaona hata kama ni kitu. Tulikuwa tu tunaishi tu hivyo. Mi bora nimekula, nimelala, nimeenda nimeanza kulala na wanaume at the age of 9 years. Hapo ndo nilianzia kugeuka, kuanza kulala na wanaume, bitterness imenisonga, mamangu hanipendi. So nikaanza kulala tu na wanaume.
Ni mwenyewe ulijituma ama ni kubakwa ulibakwa?
Ah, si kubakwa, ni mimi mwenyewe nilijituma. Yeah. Juu mtu anakwambia anakupenda, ukikumbuka, ukiangalia nyuma ukiona mamako hakupendi, sasa inabidi umekubali yenyewe mtu ananipenda. Juu anakupatia mpaka pesa, anakushughulikia mahali mamako hakushughulikii. Through process ya hiyo, nilikuwa shule. So kwa shule hakuna mtu alikuwa anajali. Hata marafiki uko nao, nilikuwa bullied mpaka shule, mimi sikuwa na marafiki. So mara mingi nilikuwa nakaa peke yangu. Inabidi tu nimejiisolate peke yangu juu hakuna mtu ukiona ukishinda na marafiki, wanashinda kwa wanakucheka, hawaoni kaa we ni mtu. Yaani they don't care. Hawaoni, wajali. Nikafika class 4, nikakataa shule. Kukataa shule, nakumbuka hiyo time ilikuwa 2004, term ya tatu ndo nilikatalia shule hapo. So hadi exam sikufanya ya kwenda class 5. Nikatoroka home, nikarudishwa home. Mamangu akatumana nitafutwe, nikatafutwa juu naenda kuishi kwa marafiki. Na wale marafiki nashinda nao ni marafiki wenye nitawaita malaya. Because ni wanawake walikuwa, ni marafiki walikuwa wanajiuza wenye nilikuwa nakaa nao. So mamangu akasema nitafutwe, nikatafutwa, nikapatikana, nikaongeleshwa, nikarudi home. Akakuja akanichapa.
Wakati huo ulikuwa na miaka ngapi?
Nilikuwa na 11 years, class 4. No? Class 4 nilikuwa na 10. Ndio nilikuwa naenda 11 years.
Na watu ulikuwa unawapata kivipi?
Walikuwa tu hiyo mtaa yenye nilikuwa nimezaliwa. So ni watu wamenilea, naweza sema ni watu tu wamenilea.
Wazima, watu wazima.
Yeah. So class 4 nikakatalia shule hapo, nikarudishwa tena shule. Walipofunga shule third term, nilirudi. Nilirudi after 3 months, nilitorokanga home 3 months. So nilirudi home. Kurudishwa nyumbani nikapelekwa shule. Januari saa vile ilifika nikapelekwa shule. Kupelekwa shule haikuwa rahisi juu sikuwa nataka kusoma. Nilikuwa tu nimeamua tu sitaki kusoma, nataka tu kukaa home, kuzurura. Mimi nikakubali kukaa shule juu ya vita, unaona usipokaa shule utapigwa. So mara mingi nilikuwa na, acha nikurudishe nyuma kidogo, nikiwa class 4, ilikuwa imefika mahali naamka asubuhi navaa uniform, siendi shule, naenda kuzurura, natoa uniform, navaa nguo za home, naenda kuzurura. Hiyo ndio ilikuwa katabia. Mamangu hakuwa anajua. So one day alikuja akaambiwa, unajua mtoto wako haendangi shule. Kazi yake namuonanga na huko juu akizurura. Mamangu akaamua kunichunguza na akanifuatanga. Kunifuata yenyewe akakubali ni ukweli haendangi shule, hata hajaienda shule. So at that time nyanyangu alikuwa amekuja. Nyanyangu alipokuja akaambiwa, nyanyangu ndo alinichapa. Na akaniongelesha akaniambia nirudi. Mimi sikurudi, nilitoroka. Nikatoroka, ilikuwa mwezi wa 10. 2004 mwezi wa 10. Hiyo mwezi wa 10 nilitoroka, so nilikuwa narudi, nilirudi Disemba. Kurudi Disemba, hiyo time yenye nimetafuta nikarudishwa, nikaongeleshwa na nikachapwa, nikakubali kurudi shule. Nikaenda class 5, class 6, class 7 third term sikusoma tena. Nikakataa shule. Nikasema hadi sisomi tena. Hapo tena pia nikatoroka tena home one month. Kutoroka tena home one month, nilienda kuishi kwa mabeshte. Mamangu sijui nani alimuongelesha, akamuongelesha akamwambia kubali nirudi home juu nikiendelea hivyo sasa mimi ndapotelea. Kaongeleshwa, nikatafuta tena nikarudishwa. Sasa hapo ndo mamangu alikubali nikaange home. Nikakuwa nakaa home, namsaidia kufanya shughuli kidogo kidogo, but unapata tu matusi na kuonyesha vile hadi ajali ashughuliki na wewe juu ulikataa shule. Amekuwa na zile, yani amekuwa tu nikaa anakuchukia tu zaidi juu umekataa shule. Mimi nikaendelea tu na life. Kitu around hiyo ilikuwa 2007 time yenye nilikataa shule. 2008, 2009 nilipatananga na baba watoto wangu. Kupatana na baba watoto wangu, it wasn't easy. 'Cause I can recall one December ya 2009 December. Mamangu alibuyia kila mtu nguo. Mimi nilipewa 500 shillings nikajibaia nguo ya Christmas. Kupewa 500 leo nikabuy top ya 30 bob, kinyasa ya so na sandals ndo nilikula nazo Christmas. Hao wengine wamebaiwa nguo za maana, wewe umepewa 500 wewe ukajibaia nguo. Nilifeel vibaya.
Na ni yeye mwenyewe alinunua ama ni baba?
Mimi alinipatia pesa. Sijui mahali ilitoka.
Na hizo nguo ni mama alinunua ama ni baba?
Mimi sijui juu sikukuwa, mimi nilikujanga nikapata tu ako na manguo, mimi nikapewa 500. Mimi nikaenda nikajibaia nguo. So nikaendelea tu na life yangu, kitu around mwezi wa 2010 sasa. Mwezi wa kwanza nikakuwa huo mwanaume tulipopatana naye around mwezi wa 8 2009. So tukaendelea na life, tukakuwa tuna date. One day ikafika mahali ikakuwa frustration home zimenifika mwisho. Nikamwongelesha nikamwambia mimi kitu nataka tu nifanyie tu nitoe tu huku. Nitoroshe. Akaniambia sawa. Kitu nini December hiyo 2009 tukavuka mwaka vizuri. Nilikuwa na by then nilikuwa natukanga kwetu naenda kulala kwa huyo mwanaume na mamangu hakuwa anajua mahali naendanga kulala. Na hakuwa ananiuliza. So nikakaa kwa huyo mwanaume, ikafika mahali kitu around 2010 mwezi wa pili, hapo ndo nilidecide kuoleka sasa. Mwezi wa 4 nikabeba mimba 2010. Nikabebana na mimba yangu mpaka Disemba nikazaa mtoto wangu wa kwanza. Kuzaa mtoto wangu wa kwanza, through your relationship haikuwa poa. 'Cause unaona nimeoleka, sijaoleka juu ya love. Nimeoleka juu ya kutoroka home and nilikuwa 16 years nikienda kuoleka. Mi nikakaa, tukikosana nikirudi home mama ananiambia si uliamua kuoleka, rudi. Si uliamua kuoleka. Iko mara moja ama mara mbili nilikuwa naendanga. Hadi ikafika mahali time ya mwisho nilirudingi, mamangu akadecide kunipeleka course. Na ile course ananipeleka ni course sitaki ya kwenda kushona. Kushona manguo, nikamwambia mimi siendi. Na nikatoroka, nikamuondokea. Hapo nilikuwa na mtoto mmoja. So conflict zikakuwa hivyo. Ikafika mahali hadi hakuna mtu anashughulika na maisha yangu, hakuna mtu anajua mpaka mahali mimi nakaa.
Nikapata mtoto wa pili. Pata mtoto wa pili, fine, kila mtu alifurahia. Juu nilikuja nikazaa babangu sasa stepfather.
Sema.
Kuzaa babangu stepfather, hapo ndo niliona mamangu amekuja kwangu na wamama.
Uliita sasa babako,
Siku niliita babangu mtoto. Juu sasa sikuwa na mtu mwingine ningeita. Nikamuita, nikampea jina yake. Kumpea jina yake, mamangu alikujanga na mama kuja kushika mtoto.
na huyu wa kwanza hakuwahi kuja,
Hakuwahi kuja. So the second born ndo alikujanga kushika. Kuja kumshika wakacelebrate, tukafurahia, wakarudi. Wakaniachia do, nikafurahia. Kaendelea na maisha. Conflict hazikuachia hapo, ndo sasa ziliendelea. Mwanaume pia akaanza kuhanya. Anakuja anaonyesha madharau mbele yangu, anapigiwa simu usiku, anachukua, anaambia na vile wanapendana niko hapo. Ilikuwa uchungu na mimi nikaamua. Since yeye anafanya hata mimi nafanya. Na mimi nikaanza. So mimi nilikuwa nalala mwanaume wote ningepata. Sikuwa najali, bora do. At least nione watoto wangu wanavaa na wanakula. Juu hadi hapo anashughulika kenye sisi tunavaa, ashughuliki kenye watoto wanavaa ama wanakula nini. Ilikuwa inafika mahali hadi ningepigia hadi mamangu nimwambie, mama, unajua mimi sina chakula, tumelala njaa. Aongee vibaya alafu anitumie. Na mimi akinitumia nitaosha vyombo, napika, nioshe vyombo na ning'arishe nyumba yangu. Mwanaume akiingia kwa nyumba hakuna chakula. Anapata vyombo ni safi. Akiutuliza chakula iko wapi? Naomba hakuna pesa alinitumia, so hakuna chakula iko kwa hii nyumba. Sisi tunaingia tunalala. Kaendelea tu hivyo. 2015 nikazaa mtoto wangu wa tatu.
na huyo mwanaume bado,
Kuzaa na huyo huyo tu bado. 2015 kuzaa mtoto, hapo ndo alianza saa madharau vizuri, kuniachilia njaa, kukosa kulipa rent, ashughuliki, akuji, yani hata hadi ajali. Hakuona kama ni kitu. Tukakaa. Mimi nikaendelea kuvumilia cause I've got nowhere to go. Hata nikisema naenda, sina mahali pa kuenda. Sina do naweza jilipia rent, naweza fanya nini. So hiyo 2015 mtoto akiwa around 8 months, no, around 1.5, nika decide kuanza kuuza githeri. Nilikuwa nauzia githeri juu nilikuwa naishi Huruma. So nikateremka hapo chini hiyo plot nilikuwa naishi, nikaanza kuuza githeri hapo nje. So hiyo time the moment mwanaume aliona nimeanza kuweka niko na kazi, hapo ndo aliamua kudisappear kabisa. Akuje angemaliza hadi wiki bila kosa kuja. Ukimpigia simu atume pesa ya chakula, hatumi. Anakwambia si uko na kazi, hiyo kazi yako ng'ang'ana ukule. Yaani nikakuwa na uchungu, nikakuwa na maswali mingi. Mamangu ni huyo, huyu ni mwanaume nilidhani ananipenda kumbe hanipendi. Yaani kwani life yangu haina maana ama? Mimi nikaendelea tu nikakaa. So nikakuja nikameet mwanaume. Alikuwa bwana wenyewe mahali nilikuwa naishi plot next, mahali nilikuwa nimeweka kazi. Akanipromise atanilipia rent nikikubali kutoka kwa huyo mwanaume. Though pia mimi nilikuwa na pray. Naambia tu God anisaidie nipate do mimi nihame. Niondoke huyo mwanaume at least nikuwe at peace. So through hiyo, hapo ndo nilikuwa navuta bangi, na kula jaba, na kunywa hadi pombe.
Na unanyonyesha,
Yeah. Hizo vitu zote nilikuwa nafanya. So mimi nikaendelea na hiyo process, nikapata nyumba Dandora. Place iko isolated kabisa, mahali pa kujificha, maana hata hakuna mtu angekutafuta akupate. Nikaenda Dandora, nikaanza kuishi Dandora. Ilikuwa inajiita Dandora Canaan. Nikaenda kuishi huko Canaan. So nilikaa for like 2 months, mamangu hajui mahali nilienda, huyo mwanaume hajui mahali nilienda. Hakuna mtu anajua mahali nilienda. So the only person mwenye nilipatanga na simu ni auntie yangu. Ndio alinipigianga simu akaniambiliza, "Nashukuru, hebu nikuulize, uliendanga wapi juu umekuwa ukitafutwa?" Nikamwambia mimi nilishaamua maisha yangu, achaneni na mimi. Mimi nikaendelea kukaa. Though at that time after nimeondoka, nimetoka kwa marriage, niliacha watoto wawili kwa shosho yao, kwa mother in law. Kuacha watoto wawili kwa mother in law, mimi nilienda na huyu mdogo. Huu third born sasa ndo nilienda kuanza kuishi na yeye. Tukiwa na yeye nikaangukia, nikapata job Airtel. Ilikuwa ni ya promotion. Mwenye aliniunganishia job ya Airtel ni huyu mwanaume tu bado nilikuwa naye mwenye alikuwa bwana wenyewe. So hiyo job at least ilikuwa inanilipa poa juu nilikuwa najilipia rent na nafeed huyo mtoto wangu. Na sometimes naenda kuangalia wengine nawapelekea food. Kaendelea hivi ikafika mahali 2018 nikameet na Pastor Elizabeth. Nikaokoka. At that time kuokoka, Pastor akaniambia whatever I'm doing is not the right way. So nianze kuchange way zangu. Nikamwambia to start napigia huyu mwanaume mwenye niko naye ni bwana yenyewe nimweke X kwa maisha yangu. Nikampigia simu, nikamwambia mahali imefika, since I want to change my life, sikutaki kwa maisha yangu kabisa.
Na wakati huo bado unafanya Airtel.
Ondoka.
Bado nilikuwa nafanya Airtel, cause Airtel ilikuwa promotion ilikuwa almost like 4 months. Bado nafanya na ni aliniunganishia. So mimi leo nikapata kibali, yeye akafutwa job, mimi nikaingizwa. Nikamwambia mimi mahali imefika sikutaki kwa life yangu. Since sitaki bibi yako akuje kufeel zile pain mimi nimekuwa nikifeel pia mimi, wewe tu ondoka, enda uishi vizuri na familia yako. Akaniuliza uko sure Maggie? Nikamwambia yeye niko sure. Tukamaliza ni hapo. Ever since that day till today sijai muona na sijaipatana na yeye. Kaendelea na maisha. Kuendelea na maisha, baba watoto wangu akarudi. Kurudi ilikuwa 3 months ndio tuliachana. Akarudi, akakuja akaongelesha pasi, akaambia pasi nataka kuongea na Maggie. Since alikuwa anajua mahali nilikuwa napenda kupitia, juu alikuwa ameshani monitor, anajua nikitoka job Airtel naingianga mahali fulani, kwa kibanda fulani nakaa na pasi tunaongea na yeye, juu alikuwa anauza manguo kwa kibanda. Hapo ndo nilikuwa naenda kushinda. Nikitoka job ndo niteremke home nichukue mtoto kwa daycare. So akakuja akamuongelesha, akamwambia nataka kuongea na Maggie. Akaambiwa Maggie naye ashindangi, kitu utafanya utafanya nini? Utamngojea. So siku moja nikapata naye kwa barabara, nikienda kuona watoto kwa mama yake. Tukaenda naye kwa mama yake vizuri sana, mimi nikaona watoto wangu, nikawashughulikia food, ndio akaniongelesha akaniambia nataka turudia. Nikamwambia mimi siwezi rudiana naye kama hujaokoka, since mimi nishaokoka. Fanya nini? Pia wewe kubali kuokoka. Sikujua alikuwa amejivalia ngozi ya kondoo kabisa, alikuwa anajifanya na alikuwa pretender. Nikampeleka kwa pasi, akaambia pasi amwombe ombi la toba, akaombewa. Kumbe kuombewa ilikuwa ni kama pepo ndo inaamshwa. Alikuja sasa akakuwa ni kama mtu sasa ametumwa kuharibu maisha yangu kabisa. Nikakuja nikakaa na yeye, hata tukumaliza miezi 4, nikapata mimba ya fourth born. Kupata mimba ya fourth born, nikaacha job Airtel. Job juu promotion ilikuja ikaisha, sasa ni kuanza kuhustle tena. Nikaanza kuhustle, nang'ang'ana kupika, nikaanza kupika chapo. Hapo mahali nilikuwa naishi kuna place nilikuwa napika chapo. Nikaanza kuuza chapo hapo. Nauza napata do yangu. So ilikuja ikafika mahali watoto wangu hawakulipiangwa school fees, maana walikuwa wanasomea, juu walikuwa wanasomea private. Term ya tatu hawakufanyanga exam. So I felt bad, watoto wangu hawajalipiwa exam, wako na arrears shule, wako home. Watoto wangu mpaka napigiwa simu na mabeshte zangu wa huruma, wananiambia watoto wako washa change, huku ni kuwachokora, siku hizi ni kuzurura, hakuna kazi ingine. Nikapigia mother in law nikamuuliza, hizo ni story gani nasikia watoto wangu siku hizi ni kuzurura, waendangi shule? Akaniambia juu baba yao alikataa kulipa school fees. Mimi nikachukua nikaenda nikadecide nikaongelesha pasi. Nikaambia pasi, pasi watoto wangu saa hii mahali wako watakuwa chokora. Wewe jua vile utanisaidia watoto wangu nikuje nao huku nijue vile watasoma. Tukaomba na yeye akaniambia tuamini Mungu, Mungu atamake way. Juu kuna don nilikuwa nimesave hiyo time ya Airtel, watoto wakakuja, nilikuwa nawabuyia nao food. Basi akanipatianga pesa ya darama, nikanunua darama Gikomba, juu yote nilikuwa ninaenda Gikomba, hizo side za huko. Sikununua darama, hiyo pesa nilienda nikabuyia mtoto wangu school, nilienda nikabuyia uniform.
Darama ni
Darama ni ile ya kugonga gonga ya kanisa.
oh, drum.
Yeah. So, drum. Nilienda sikuinunua. Nilimwambia tu pasi mi pesa yako, nilichukua nikaenda nikabuyia mtoto wangu uniform aende shule. Nikaenda nikajiongea Dandora Primary. Huo mwalimu alikuwa huko, alikuwa mwalimu mzuri sana. Akakubali, mtoto wangu akaingia. Second born ndo aliingia shule wa kwanza. So don kukaa kidogo, huyu mwingine pia naye nikitoka shughuli zangu nakuja naambiwa mtoto wangu anazurura. Ashaanza kuokota mpaka nini? Hizi misumari. Nikaenda nikaongelesha yule mwalimu nikamwambia, teacher, mtoto wangu ako home na ni first born. Na mimi zile tabia anafanya na sitaki akuwe chokora, hata tu nimlete mkaongee naye. Akaniambia mlete. Ndio hao wanaingia grade 1, pia yeye aingie nao. Nikamwambia sawa. Mimi nikampeleka, nikambuyia mpaka uniform akaingia shule, akaingia. Sio mwaka ingine akiingia, akaingia nao, alikuwa anaenda class 1. Ndio akaenda class 1. So me I didn't pay anything. Wakasoma. Sasa hapo at least nilikuwa nimemanage kushughulikia hao wawili. Huyu mdogo akafikisha 5 years. Gava ilikuwa inataka mtoto anaingiza, ako na 5 years ndio aingie shule. Mimi nikamuingiza shule. Pia yeye nikaenda nikaongea na mwalimu, akakubali pia aingie bila do. So mimi kitu nilikuwa naambiwa tu ninunue ni vitabu peke yake.
Na wakati huo bwanako amepotea hapatikani,
Hata shughuliki, hata ajue watu wanakula nini. That time yuko but ni mlevi.
mnakaa pamoja.
Ni mlevi, hata ajue watu wanaendanga shule, hajajua hata mahali anasomea. Yeye ni atoke aende kazi, akuje jioni na akiwa na ulevi yake na matusi yake na vituko zake. Hadi ilifika mahali kuna landlady alimsomea akamwambia, mimi mwenye nilipatia nyumba nilipea bibi yako nyumba, si wewe nilipea. Kwa hivyo hautatoka mahali umetoka kuja kuharibia mtoto wenyewe maisha, hapana. Wewe toka uende umwache. Unaona?
Sasa hiyo ni kung'ang'ana tu na life, nijue vile watoto wangu watakula, watasurvive. Mimi nilikaa nikang'ang'ana tu na maisha, nikiendelea tu kupray God anisaidie. Challenges zilikuja sasa after nimepata huu fourth born.
Bado na yeye.
Sasa hapo ndo kulikuja anunui food, alipi rent, ajui hata mnakulanga nini, akujangi. Yeye ni akikuja ni matusi. Hadi ilifika mahali akaniambia mtoto si wake, nirudishe mali nimetoa. Akakuwa ananipiga sometimes hadi nakumbuka kuna siku niliamka saa 9 usiku nikaenda police station kumreport, juu alikuwa amezoea tabia kunipiga nikiwa na mimba. Ukienda police station hakuna polisi anakusikia juu huna do. So anakuambia, anakuandikia OB, unakuja nao kwa nyumba. So nikiingia na hiyo OB kwa nyumba, unajua hata nigonga. Namuonyesha ndio hiyo OB hapa, jaribu nigonge kesho ulale ndani. So akapunguza kwanza kunichapa. Kukaa kidogo, mimba ikiwa almost 8 months, akanichapa. Niliamkanga kitu saa 8 usiku nikatoka nikaenda nikapanda gari nikaenda kulala kwa mamake. Juu already huyu mtu ameshakuwa too much, ajui unakulanga nini, kazi ni kupiga. Ika result hadi mahali mamangu nilimpiganga simu nikamwambia mama, limefika kama mnangojanga nikufe mnichukue. Sasa ndio hii sasa ita happen. Mamangu akapigia father in law akamwambia nimewapatia orders leo. Pesa ya huyu mwanaume kila wiki iko inakatwa. Mnatumia pesa ya chakula ya watoto.
Na alikuwa anafanya kazi ya aina gani?
Alikuwa anafanya kazi hapa South B ya clean water. Alikuwa anaendesha gari ya maji na alikuwa anapata mshahara mzuri. Nile alikuwa ameweka wanawake mbele na pombe. So hakuwa anashughulika. Nikakuwa ikafika mpaka mahali natoka Dandora nenda mpaka South B kuchukua do kila wiki. Juu sasa nisipoendea pesa hata kuja home na hata niletea do. So ilikuwa inabidi mimi mwenyewe najitolea nitafuta fare nampata. Nachukua do. Hadi ilifika mahali alikuwa piga hadi babake juu kunipea pesa. Nikaona instead ya baba ya wenyewe mtu abebe cash juu yangu, wacha mimi niondokee niachane na hii pesa kabisa. So mimi niliachananga nayo. Nikaanza tu kung'ang'ana kuhustle, naenda vibarua za kufua, nafua, napata do yangu, nashughulikia watoto wangu. Process ikakuwa tu ni hiyo. Nikafika mahali 2020 akakuja akakataa kulipa rent kabisa. Kukataa kulipa rent, ilibidi nimefungiwa nyumba 3 months hakulipanga. Nikafungiwa nyumba, nikatolewa vitu zangu nje. Kutolewa vitu zangu nje, sikuwa na otherwise. Juu sina mahali pa kwenda, sina mahali pa kupeleka watoto. Nilichukua watoto nikapelekea mamake na mimi nikatafuta mahali pa kuweka vitu. Nilikuwa nimepigia mamangu simu nikamwambia mama, nimetolewa vitu zangu nje. Aliongea vibaya na akanitumia 3K. Nikia nikatafuta nyumba ya 28 yenye haikuwa na deposit nikaingia na nikaanza life yangu hapo peke yangu. Sasa hapo ndio after 6 months nilikuja nikapatana na baba wa mtoto wangu last born. Kupatana na yeye hapo ndio mahali sasa la challenges pia zilianza. Juu ameingia kwa life yangu, amenipromise kila kitu. Nimemeet mamake, mamake ameniambia anaharibia mtoto wake maisha. Yaani ikakuwa tu ni frustration sasa kwangu, hakuna mtu ananitaka. Hakuna mtu ananitaka, yaani nimekuwa rejected kila mahali. Nikang'ang'ana tu na life yangu, nimekuwa tu niking'ang'ana na life yangu through hadi nashindwa hadi kulipia watoto wangu school fees. So ona niko na katoto kadogo, sahii siwezi enda job.
Yeye pia alienda.
Yeye yuko but tumekuwa na conflict, kulipa rent imekuwa issue, pia kunifeed imekuwa issue. So kama sahii watoto wangu wanapaswa kulipiwa school fees, sijai lipa school fees. Hadi walimu walikuwa wamekataa kuwapatia mtihani. Nikaenda nikawaongelesha nikamwambia tu wanisaidie. Wakaniambia ning'ang'ane nijue mahali pesa itatoka. Nikamwambia hata mkinifanya nini sasa siwezi pata pesa. Sina do.
Kwa hivyo sasa uko peke yako.
Sasa niko peke yangu.
Una raise watu peke yako.
Na raise pia watoto wangu peke yangu.
Tukimalizia Maggie, ni jambo gani ambalo ungeweza kuambia mamako mzazi?
Yangu ni kuambia wazazi wote wenye wanapatanga watoto nje ya ndoa ni wakubali watoto wao. Ili happen, ili happen. Ulipata mtoto ulipata. So kubali mtoto wako, mpende. Akuwe ndio your first priority before wengine wakuje. Huu ndio wako wa kwanza. Na huu ndio alifanya ukajulikana ukakuwa wewe ni mama. Ukianza kuchukia mtoto una make as in unaleta hatred kwa familia mzima. Cause kama mimi saa hii sita kudanganya, nimebebea siblings zangu chuki. Siwapendi juu naonanga hao wanapendwa, mimi sipendwi. So yangu ni kuhimiza wazazi wote wenye wako nje wenye wapendi watoto. Juu hadi kuna wengine mtu anaenda kuolewa anasema hana watoto.
Sure.
Wanasemanga hawana watoto. So yangu ni as in, wazazi wakubali watoto wao. Ulipata ulipata. Ili happen, ili happen na God ako na purpose hiyo mtoto kuja kwa maisha yako. So ni wakubali watoto wao na waonyeshe hao wanaume, huu ni mtoto wangu, mkubali. Juu ukimkataa Hata mimi mwenyewe, hata wengine wenye utakuja kuzaa baadaye, bado si hawatakubalika. Yeah. Na yangu ya mwisho ni kuambia tu mamangu nampenda. Kitu tu mutamani sana, nimeishi kutamani ni mamangu tu akuja kuniambia ananipenda. Hiyo tu ndio kitu nimeishi kutamani kusikia mamangu akiniambia, juu hajawahi niambia. Hajawahi kabisa niambia.
Na hao siblings wako wengine mko na uhusiano mwema ama pia wao wamekutenga?
Okay, siwezi sema tuko na uhusiano mwema nao cause mimi hawanitafutangi na sishughulikangi nao. Unaona? Mwenye tu niko na uhusiano mwema na yeye ni brother yangu second born peke yake. Huyo tu ndo si usikizana.
Kwa hivyo ni jambo gani ambalo ungeweza kuambia kama ni au mandugu zako wengine, ungeweza kuambia kama jambo gani watakapokuwa wanakutazama?
Mi yangu tu ni kuambia wanipende tu. Si fault yangu nilizaliwa, sikuzaliwa na baba yao. Si fault yangu kabisa. Ili happen, ili happen. Wanipende na mimi niwapende vile wako. Tupendane kwa sisi ni wa mama mmoja. Yeah.
Maggie, tukifunga kabisa, manake wazazi pia kuna wale wazazi ambao wangependa kujua zile red flags kama za kuonyesha mtoto yuko hali nzuri, kuna vile huu mtoto kuna kitu fulani ambacho anahitaji wampatie attention. Kama wewe ambaye umepitia hayo maisha, ni mambo gani ambayo wazazi wanafaa kujua mtoto akienda hivi, kuna vile mzazi anafaa kufuatilia?
Yaani ni ile mtoto mwenye anapenda kujiisolate, hapendi kuongea. Mtu akosa kuongea ni mbaya sana, juu wengi anafikiria nini. Yaani make sure una monitor mtoto wako. Unajua mtoto wako ameshinda. By the way, ni poa sana ukitoka kazi unakuja unauliza mtoto wako ameshindaje. Unamuuliza ni challenges gani hizo amepitia leo. And mi yangu sana sana mutaka kuhimiza mama mwenye wako na watoto wasichana. Walete watoto wao wasichana wakuwe close. 'Cause making your own daughter akuwe a friend to you, siri zote na kila kitu ina happen kwa maisha yake utakuwa unajua.
Atakwambia.
But ukishaweka mtoto wako mbali, hakuna siku utajua secret zake. By bringing them close to you, uta understand life yao. Yeah. Na kuwaonyesha love.
So one general inspirational comment utapeana, alafu pia labda kuna wale watu ambao wangependa Maggie tunataka kumsaidia, tutampata vipi? Maanake umesema sasa watoto wako waende shuleni na ni wewe ndio baba, ni wewe ndio mama. Je, wakitaka kupata watakupata vipi?
Mi kuinspire watu ni kuambia watu wakubali kuokoka. 'Cause sahii God ndiye anatusaidia. Kuachana na vitu za dunia ni kitu ya maana sana. 'Cause unasikianga wengi wakisema kwa Christ hakuna raha, kuna raha. 'Cause at least utakuwa sober, hautakuwa mlevi. Wengi husema wanaenda kunywa pombe ndio wapunguze stress. Pombe, bangi, sigara hazimalizangi stress. 'Cause utakunywa utaforget at that time. But ukisha hiyo pombe ikishaisha na zile bangi zikishaisha kwa kichwa, the same same problem yenye ulikuwa nao bado utakuja kuiface.
Sure.
So the only solution ni kuokoka na kuambia God akusaidie. 'Cause he's the author of our lives. Na ni yeye ndo mwanzilishi wa maisha yetu. Yeah.
So wengi wakitaka kupata Maggie, labda kuna yule anataka apate tu advice, kuna yule mwenye anaweza kuwa feel ame feel touched, I need to talk to Maggie.
Mimi kunipata, watu wanaweza nipata na 0114 57 20 64.
Thanks so much, Maggie, for sharing with us and also creating time to come here. Manake history yako ni story ambayo inaumiza watu wengi, especially wale wazazi ambao wameweza kutenga watoto wao, na nadhani kwamba wazazi wengi wataweza kusaidika kupitia kwa huu ujumbe wako. Nimeshukuru sana kwa kutenga muda na shukrani pia kwa kuwa na courage ya kuja na kuzungumza nasi. Thank you so much.
Asante.
Till next time, I'm your host Jala Msumba.